Vipi na karibu sana kwenye matukio ya mtaa kwa mtaa, mtandao kwa mtandao, ndani ya YouTube channel yako ya Planta Media. La msingi tu ni kusubscribe, kugonga kengele ili upate uhakika zaidi ya kuendelea kula zile kale ambazo zimekuwa zikifanya poa sana kupitia mitandao ya kijamii. So speaking kuhusiana na mitandao ya kijamii, sehemu ambao wasanii wanakuwa wakiitumia sana kuandika habari zao, wasanii wanakuwa wakitumia kuleta tu vitu ambavyo sisi tulikuwa tuvifahamu, nazungumzia vile vitu ambavyo viko behind the scenes. So far Harmonize Makonda Boy anayefahamika hivi sasa kwa Afro album yake ambayo imekuwa ikifanya poa sana kupitia mitandao ya kijamii na kupitia media platform mbalimbali ndani na nje ya Bongo Tanzania. So star huyo kimziki bwana leo katuamua kutuamshia dude kali kabisa asubuhi mapema tu kutuletea story ambayo sisi huenda wanazengo wengi tena tulikuwa tuifahamu. Unaweza kama umesikia jina Richard Mavoko, mmoja wa wasanii ambaye alitesa sana kwa enzi zake, msanii ambaye alishakuwa na hit song kali kama Kokoro, ngoma nyingi sana ambazo zilifanya, lakini wengine wanamname Richard Mavoko kama ni miongoni mwa wasanii kupitia Bongo Tanzania ambao ukialeta kwenye swala zima la kufanya solo basi wanafanya vikali sana. So huyu ni Richard Mavoko ambaye ameendelea kufanya poa zaidi, lakini ukizingatia star huyo kimziki Richard Mavoko ni kama amepotea fulani kwenye game la mziki ya Bongo Flava. Yani bila kuficha maneno kabisa la kupepeswa macho, baada ya Richard Mavoko kuondoka kupitia record label yake WCB ambayo iko chini ya mwanamuziki Diamondplatnumz, ilikuwa ndo kama mwisho wa safari yake kimziki. Richard Mavoko akaanza kupotea, ngoma zake zikawa hazibambi kama vile ambavyo alikuwa anafanya zamani na vitu vingine kama hivyo. Kuondoka kwake kupitia record label WCB ilikuwa ni kuendelea kujipanua zaidi kimziki, lakini so far ilikuwa ni kama kujiandamana zaidi kimziki baada ya kuondoka kwenye record label hiyo kubwa zaidi kupitia hapa Bongo Tanzania. Wengi sana tulikuwa tuna mawazo kwa nini Richard Mavoko aliamua kufanya jambo kama hilo la kuondoka kwenye record label ambao wasanii wengi sana wamekuwa wakiitamania kuwepo, kwa sababu record label ambayo imekuwa ni kubwa sana, record label ambayo inajua jinsi gani ya kufanya biashara ya kimziki. Lakini leo kupitia account ya Instagram ya Harmonize, unaweza kumfahamu kama Konde Boy, katuelezea vitu vingi sana kuhusiana na Richard Mavoko ambao huenda sisi tulikuwa hatujavifahamu. Star huyo kimziki Richard Mavoko ambao kupitia mtandao wa Instagram mara yake ya mwisho kabisa aliposti ikiwa ni mwaka huu mwanzoni kabisa. So huu ni mwezi wa 5, lakini mpaka sasa Richard Mavoko hajaonekana kabisa kupitia mitandao ya kijamii for takriban miezi 4. So unaona kabisa ni mtu ambaye amepotea hapa katikati, kimvile hata ngoma hapa katikati ni kama zimemiss kabisa. Ngoma nyingi alitoa angalau 2019, lakini tangia 2020 ingie ni kama ngoma zake hazijasikika kabisa. Harmonize ameamua kuelezea mateso makali kabisa ambayo Richard Mavoko amekuwa akiyapitia by the way sasa hivi, na hivi sasa ndio maana tumekuwa tukimuona kama yuko lockdown kidesign fulani kupitia mziki wa Bongo Flava. So nikinukuu tu kwa haraka zaidi maneno ambayo Harmonize aliambatanisha baada ya kupost picha ya msanii Richard Mavoko ambaye tunafahamu wote walikuwa ni wanamuziki chini ya lebo ya WCB, lakini vile wengine wanafahamu kama wote ni wasaliti kupitia kwa lebo hiyo WCB. Baada ya Richard Mavoko kuondoka, Harmonize ndo mwanamuziki ambaye ameondoka kwa lebo hiyo WCB. Na nikumbushe tu wasanii hao wawili walishawahi kufanya ngoma moja ya kwa pamoja, na ilikuwa ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana, unaweza ukaikumbuka. So Harmonize aliandika hivi: familia ngapi zipo nyuma ya Richard Mavoko? Hii akaweka question mark, na zinamtegemea yeye katika kila jambo, hasa kili la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishaje kwa wakati kama huu? Akaweka tena question mark, ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko? Akaweka tena maswali, yani kwa alama cha kuuliza, na nyuma ya hao wasanii kuna familia nyingine pia. Akaweka tena alama ya kuuliza. Akaendelea kuandika kwamba je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, hasa mama mzazi ambaye ndiyo kama roho yake, ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpa kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi? Akaweka tena alama ya kuuliza. Akaendelea, maana mzazi wa mwenzio ni kama mzazi wako pia, laana yake haishindi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzio anayefurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake na kumfanya atembee kifua mbele na hata kuandika mtandaoni furaha Mavoko kapotea. Muulize anafaidika nini? Ikawa tena alama ya kiulizo. Mungu ana sababu na maana yake bro. Akamtag tena Richard Mavoko, kama mdogo wako na kuombea, najua ukimya wako una maana kubwa sana ndani yako. Ninachojua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi nyingine. Tunakupenda na pia tunakuombea Mungu akufanyie wepesi. Let's go brother, mdogo rafiki yako nipo hapa muda wote. Akamalizia na Ramadhan Karim.
So haya ni maneno ambayo star kimziki Harmonize aliyapost na kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram, ikiwa ndo kwa mara ya kwanza zaidi watu wengi tulikuwa tujifahamu nini ilikuwa nyuma ya Rich Mavoko kuto kutoa ngoma, nini ilikuwa nyuma ya Rich Mavoko. Lakini kama unakumbuka, ilikuwa kama sio mwaka jana basi mwaka juzi, Rich Mavoko alishia kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram na kudai kwamba ilifika mahala akaandika kwamba hii ni siku yangu ya mwisho. Yani wengi sana tulikuwa tunatamani kujua Rich Mavoko alikuwa na stress nyingi sana, akatamani kujua and vitu vingi kama hivyo, lakini baadaye ni kama Rich Mavoko mwenyewe alisema aliandika tu, lakini hakumaanisha hicho ambacho yeye alikimaanisha. Lakini ukija kurelate na hichi kitu ambacho Konde Boy amekiongelea hivi sasa, ni kama anaongelea swala zima la mwanamuziki Rich Mavoko anapitia kwenye stress kubwa sana za kimuziki. Ni baada ya ngoma ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana ama muziki ambao yeye alikuwa anautegemea kuto kufanya vizuri kama ulivyokuwa unafanya zamani. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii zimekuwa ni diss kali sana, kila mmoja akimsema Rich Mavoko kuhusiana na kuondoka kupitia kwa label WCB na kuto kufanya vizuri. So imekuwa ni kama game fulani ambalo limekuwa likiendelea kuonyesha hadharani kabisa Rich Mavoko hivi sasa anapitia hali ngumu sana kimziki, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo alikuwa anapata mtonyo, and so far ni kama mtonyo umekata baada ya ngoma zake ama mziki wake kuto kufanya poa zaidi tangia alipoondoka kupitia record label hiyo ya WCB. Kwa hiyo huyu ni msanii mwenzie ambaye yeye pia ameondoka kupitia record label ya WCB, lakini kwake naweza nikasema angalau mambo yamekuwa sio mabaya sana. Harmonize bado amekuwa anaendelea vizuri zaidi. Kuna kitu ambacho Harmonize amekiongelea ni kwamba Rich Mavoko wakati ambao amekuwa akiupitia kama huku, kuna watu wamekuwa wakifurahishwa sana. Yeah, Harmonize hajaamua kutag ni kina nani ambao wanakuwa wanaonekana kufurahishwa na hali ya Rich Mavoko kuto kufanya vizuri kwenye mziki wake, lakini still akaika na kusema kwamba kuna watu watapata laana ya mamake Rich Mavoko kwa sababu tu wamekuwa ni watu ambao wanafurahia hali ambayo Rich Mavoko amekuwa akiipitia. Na vile vile akaendelea kusema kwamba Rich Mavoko akawa anapitia wakati mgumu zaidi kwa sababu yeye ni mtu ambaye anategemewa kimziki. Yaani ni mtu ambaye way back alikuwa anafanya vizuri sana kimziki, so far kwa hiyo kuna watu wengi sana kuwa wanamtegemea, lakini hivi sasa baada ya kustick kidogo ni kama vitu vingine vimekuwa vikikwama, basi lawama pia zinakuwa ni nyingi sana kwa msanii huyu Rich Mavoko. Lakini Harmonize pia akatag na kusema kwamba yuko tayari kumsaidia, yuko tayari kufanya chochote juu ya Rich Mavoko ili kuendelea kusimama tena. So the question is, huenda Harmonize akawa amemuonea huruma Rich Mavoko na kuhitaji kumuingiza kupitia Kondegang kwa kumsimamisha, kwa sababu tayari tumeona Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anasaidia. Ukiachana tu na kumuingiza mwanamuziki kupitia kwa lebo yake, alimsaidia mwanamuziki nguli kabisa kama Q Chief na hatimaye kidogo ikarudi kwenye game la kimuziki na kukaa poa sana. So Harmonize bwana, kipindi hicho cha Ramadhani yeye akaamua kushare upendo wake kidesign kwa kumuonea huruma Rich Mavoko, vile kuhitaji kumsaidia kwa namna yoyote, kama mdogo wake, kama rafiki yake, ama mtu ambao alishawahi kuwa kwenye management moja chini ya record label hiyo WCB. Hii pia alichoandika Harmonize imetuelezea vitu vingi sana kwamba huenda ni kweli wasanii wakawa wanajionyesha wako vizuri sana, msanii akawa anajionyesha kwamba anaendelea vizuri, lakini still deep down kwake mwenyewe anakuwa anaelewa nini ambacho amekuwa akikipitia. Na hii hali moja kwa moja tunaweza tukaiunganisha hata kwa Harmonize. Na huyu tangia alivyoondoka kupitia record label hiyo WCB, mafanikio yake ya kimuziki yamekuwa yanakuja taratibu sana. Yaani Harmonize anaweza akakati hata wiki ndiko ambapo anakuja kukamata millions of views kupitia YouTube channel yake. So still ni vitu ambavyo vimekuwa kama vya ajabu fulani tangia alivyoondoka kupitia record label ya WCB. So inaonekana hata mambo ambayo Harmonize ameyapitia baada ya kuondoka kupitia record label ya WCB, kushuka kimziki, kwa ni mtu ambaye kama fan base yake imepungua kidogo, ikawa ni kitu ambacho kinamteteresha zaidi na kumfanya yeye ajutie sana maamuzi ambayo yeye aliyafanya baada ya kuondoka kupitia record label hiyo ya WCB. Gas ni kwamba hao wote ni wasanii ambao wameondoka kupitia record label ya WCB, lakini baada ya kuondoka ni kama mafanikio yao yameshuka sana kupitia mziki wa Bongo Flava. Mwingine akiwa anaonekana kuomea kwa mipira ambaye ni Harmonize, lakini mwingine akiwa anaonekana kama kupotea kabisa kupitia mziki wa Bongo Flava ambaye ni Rich Mavoko. Maswali ni mengi sana. Kwa nini wasanii hao wamekuwa wanafanyi vizuri baada ya kuondoka kupitia record label hiyo WCB, na nini ambayo ilikuwa ni sababu ya kufanya wasanii kama hao kuondoka kwenye record label ambayo ilikuwa inawafanya wafanye vizuri zaidi kupitia mziki wa Bongo Flava, kupitia game hili la kimziki ambalo hivi sasa limekuwa likionekana ni mziki wa kibiashara zaidi? And so far Harmonize vile ameonekana kwa ni mtu wa karibu sana na Rich Mavoko. So huenda kuna vitu vingi sana ambavyo akawa anavifahamu kutoka kwa Rich Mavoko, maana hivi sasa akaelezea kwamba yeye pia Rich Mavoko yuko chini akiwa anaendelea kuandaa mipigo yake, ngoma zake kadhaa ambazo baadaye akija kuzileta kupitia mitandao ya kijamii zio zinafanya poa zaidi. So huenda hii ikawa ni chimbo pia ambayo linahusika mwanamuziki Rich Mavoko kukaa alafu baadaye kuja kutuletea ngoma ambayo yeye anahisi itafanya poa zaidi. So haya ni maneno ambayo Harmonize ameandika, huku Rich Mavoko mwenyewe hajaonekana kuongelea chochote. Kama nilivyokueleza awali kabisa, Mavoko Amekuwa offline ama hajaonekana kabisa kupitia mitandao mbalimbali kwa takriban kama miezi 4 sasa. So ni mtu ambaye amekaa backbench fulani na kusubiria mziki, ama amekaa mtu fulani ambaye amekata tamaa kabisa kupitia mziki ambao yeye alikuwa akiufanya. Kwa hiyo wewe kama shabiki wa Rich Mavoko, shabiki wa Harmonize, unahisi alichokifanya Harmonize wenda ni kumwaibisha Rich Mavoko? Ni yake ilikuwa ni kama kumwonea huruma Rich Mavoko, ni yake ilikuwa ni kama watu waichukie record label WCB ambayo zamani ndio ilikuwa ikimiliki mwanamuziki huyu Rich Mavoko, na hivi sasa maisha yake hayajakaa poa, lakini still kampuni hii ama record label hii WCB imekuwa ikiendelea kutazama kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. So unaweza kurudisha comment yako hapa bila kusahau kusubscribe na kugonga kengele ili more stories, vitu vikali zaidi unakuwa unavipata hapa hapa ndani ya YouTube channel yako hii ya Plant Media. Oh.